Ni binti mdogo wa miaka 20 nabaki kuwa mjane. Nikaa kweli ni sawa. Binti wa miaka 20 nakuwa mjane na mume wangu nilikuwa namtegemea kwa kila kitu.
Tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 1995 alizaliwa Emmanuel Laurent Mwakajumbe, lakini tarehe 18 usiku wa kuamkia Pasaka yeye ule umauti ulimpata, lakini kifo chake kina utata kwa kuwa ndugu jamaa na marafiki walipigiwa simu kwamba Emmanuel yuko mochwari, lakini katika mwili wake yalikutwa makovu, na katika moja ya karatasi ambazo amepewa kibali cha kwenda kuzika imeelezwa kilichosababisha kifo chake. Mama yake mzazi ameeleza kwa majonzi, huku akiililia serikali kwamba anahitaji msaada sasa kuweza tu ingalau kufahamu mtoto wake amekufa kwa tatizo gani. Hana shida na mambo mengine kwa kuwa alikuwa anafahamu mtoto wake pia hakuwa na tabia ambazo zingezua utata katika jamii yakitokea matukio kama hayo kwamba angeshangaa. Lakini tumezungumza na mke wake, yeye ni binti mdogo tu mwenye umri wa miaka 20, analia, anasema amebaki kuwa mjane, hafahamu kesho yake, lakini hafahamu pia kifo cha mume wake chanzo ni nini, kwa kuwa aliagana na mume wake usiku huo kwamba anakwenda mjini kwa ajili ya kustarehe na marafiki zake, kwa kuwa ilikuwa ni siku ya Pasaka na yeye ni dereva bodaboda. Mengi zaidi wanayaeleza hapa. Mimi naitwa Alphonse Kusaga.
Mimi naitwa Vernice Peter, ni mkazi wa Arusha Sokoni Wani. Tarehe 18 mtoto wangu anaitwa Emmanuel aliuawa kwa Ngarenaro. Mimi taarifa hizo baada ya kupigiwa simu, kuna shemeji yangu alimpigia baba yake simu. Alimpigia simu usiku, baba akawa anamwongelea, anambia kaka, kama uko nyumbani naomba utoke nje tuongee. Na mimi sasa nikainuka nikasema wanaongea nini, ngoja mimi sikilize wanaongea nini. Baba yake alivyoongea na mdogo wake na simu, ndio akasema mbona mnanipa pressure mimi, mnaambia Imani amepata matatizo, matatizo gani tena jamani? Msiumize mimi roho, amepata matatizo gani mtoto wakati jana nimeongea naye. Kidogo akatoka nje. Alivyotoka nje na mimi nikatoka nje, hapo ni muda saa 11 kasoro. Ikaja pikipiki ya kijana mmoja aitwa Deusi. Akaja akamchukua akamwambia baba tuende, baba tuende. Nikamwambia vipi, mwambia baba tuende, mnampeleka wapi, kuna shida gani? Hapo na mimi nikarudi nikawasha simu. Kuwasha simu yangu ikaingia mimi siku ile mtoto wangu ambaye ni marehemu Emmanuel. Na mimi nikawa nampigia simu, nampigia simu ya yule mtoto haipatikani. Baada hapo ikaja pikipiki nyingine. Kuna mdogo wake na marehemu anaitwa Noeli, naye akatoka ndani, naye akavaa koti, naye akaondoka. Sasa nikamuita huyu mke wa shemeji yake, nikamwambia kuna shida gani mafi, mbona huku sasa watu wote wanaoka na pikipiki, utaona shida gani? Nikamrudia mke wake, mke wa marehemu, nikampigia mke wa marehemu. Mke wa marehemu akapokea simu naye akawa amekata. Baada ya kukata simu mke wa marehemu, nikapiga tena mara nyingine. Baada ya kupiga mara nyingine, mke wake mwenzake anampokea simu, anasema jamani, analia, anasema bwana yake amefariki. Nikamwambia jamani, msiambie bwana yake amefariki, bwana yake ni mtoto wangu. Msiendelee kuniambia mtoto atakuwa amefariki na kitu gani mimi sijui. Nikamchukua dereva bajaji hapo, tukaenda na mwali wangu mdogo, tukaenda mpaka Bon City. Fika pale kale nikakuta watu wanalia. Mwali nini ndio naambiwa mama ameuawa, ameuawa kwa club. Walikuwa wanafanya club, wakati walienda huko kwenye disco, lakini naambiwa yeye kapigwa risasi ameuawa. Sasa mtoto apigwa risasi kwa kosa gani? Anasema hata hajui na ameletewa taarifa. Nikampigia baba yake simu, nikamwambia sasa baba uko wapi? Baba akaniambia na mimi niko huku Ngalimtedi nyumbani, ndio watu wananiambia eti niwasubiri tuende na Mount Meru. Nikamwambia sasa Mount Meru na kufanyaje, nilete chai uji? Akaniambia tulia hapo nyumbani. Sije, nikamwambia sasa mimi natulia. Natuliaje sasa wakati ni chango linauma. Kidogo nikampigia shemeji yangu mwingine. Nikamwambia shemeji kuna shida gani? Wakaniambia amepata matatizo, amepata matatizo, mama amefariki. Nikamwambia mtoto wangu amefariki na nini jamani? Ndio kuja hapo anasema amepigwa risasi kwenye klabu huko Ngarenaro, eti kulitokea fujo. Maskari walikuja risasi sasa kutawanyisha watu. Ndio wakampiga wakamuua. Sasa nikashindwa kuelewa ameuawa. Sasa nikasema basi kama ni matukio yaliyotokea nje, sasa ni taarifa habari. Sasa taarifa habari hamna, tunaangalia kwenye magazeti hamna. Hamna chombo chochote kinachotangaza kwamba Arusha labda kuna jambazi aliyekamatwa akauawa wala nini. Mkuu wangu aliposikia taarifa anajua anasema Arusha ni shwari, hamna matukio. Mimi nikamwambia sasa Arusha hamna matukio wakati mimi mtoto wangu ameuawa huku tayari amepigwa na mashine kubwa. Sijui sababu ni nini. Sielewi ni nini, mimi mtafanyaje? Nikakaa Jumanne mimi hata na mimi nafunga tumbo mpaka niende Mount Meru nikamwone mtoto wangu. Maana Jumanne wanaume walishatoka hapa sasa tunaenda kuchukua kibali cha kuzika, maana kama ameshaamua kuua, acha sisi tukafanya tuzike ili watu wawe kwenye kazi zao.
Nikamwambia mimi na mimi nataka nifunge tumbo Jumatano mkati maana upocho kibali na mimi niende. Mfika pale mochari mimi nimwangalie mtoto wangu, ndio mtoto wangu ameumiaje? Watu walikwambia mara amefumuliwa kichwa, mara yuko fumuliwa, na mimi nataka nikashuhudie kuliko kuelezwa na watu. Nafika pale Mount Meru walipomtoa, tulienda na askari naitwa Ngozi, ndio alipewa upelelezi, wakamtoa na mimi nikaingia. Ile wanamwangalia kweli, kumwangalia mtoto amepigwa hapa, kila kishikwa damu bado damu zinamwagika, akinyanyua damu zinamwagika mdomoni. Nikasema mtoto wangu alikosa nini hivi mpaka mnifanyie mtoto namna hii? Maana kama jambazi basi mnatangazwa kwamba jambazi amekamatwa, sio mtoto wangu anakuja kuliwa hivi kama ndege jamani. Ile toka pale askari akaniambia toka kwanza, wewe tukutake kuja tumalize kwanza kazi zetu. Ndio nikatoka pale nje. Ndio wakawa sasa wanamwandikia hapo, daktari akasema kweli mtoto atakuwa makosa ni mpaka afanyiwe hivi. Waitu watu walimfanyia hichi kitendo. Sasa ndio sijui akarudi sasa kwenda kumleta yule askari. Sasa kuna msijui aliongea nini. Baada ya kumaliza wao kumfanyia hivyo, mimi nikarudi tena kule ndani kumwangalia mtoto, ngamba rasi ule wa moto, ngamba rasi naomba unionyeshe mtoto nimwangalie vizuri. Ndio sasa akamtoa mtoto tukamgeuza, tukamwangalia mtoto wangu yuko tu amefanya mikono yake hivi. Hivi kama kweli mtu alikuwa anaiba au anaiba askari angekaa amekunja mikono hivi jamani. Mtu anapiga kaka hivi. Mambo tunamtoa mtoto ndani, mtu alikuwa amekunja mikono hivi. Mtu alikuwa anapigana na askari. Hawana pigana, unakuta labda hata yuko basi kwenye ujasiri ule mtoto alikuwa anapigana, lakini yuko hivi hivi na wakamlenga kwa nyuma.
Kwa majina naitwa Mwasiti Songa Kula, na miaka 20, ni mkazi wa Arusha, mtaa Morombo. Emmanuel Lawrence Mwakajumba ni mume wangu, nimeishi naye zaidi ya miaka 3. Kwa mimi, kwa tabia ninavyomjua mume wangu, ni mtu wa kuwahi nyumbani na hana tabia ambazo mimi kwangu zikanifanya nimuone kwamba ni mbaya. Ilikuwa ni mida ya saa 2 usiku siku ya Pasaka. Aliwahi kuja nyumbani saa 12 akaingia ndani na kulala. Ilipofika saa 2 usiku akaja rafiki yake anaitwa Hasani Juma ambaye ni jirani yetu pale. Akafika akamwambia mume wangu kwamba nimekuja kukuletea hela yako, lakini kwa sasa hivi sina hapa, labda tungeenda hapo Morombo nifanyeje nikupe. Wakaenda Morombo, ikafika saa 3 saa 4 nikamtumia message, mbona urudi? Akaniambia hivi, niko sehemu salama mama, ufanyeje, usijali, niko na marafiki zangu. Kwa alivyoniambia hivyo sikuwa na wasiwasi tena, maana nikajua ni kijana kwenye mambo ya sikukuu kusherehekea na wenzake. Kumbe kwa Morombo ilipofika wakashauriana wenyewe, labda wakaamua waende wakafurahie sikukuu huko Doti Doti Club. Wamefika, mimi nimefika mpaka saa 10 nikashtuka kidogo, naona simu ya dada yangu mimi ambaye alikuwa hapo pembeni club nyingine inaitwa Bills. Anapiga simu lakini aniongelesha, lakini naona mtu ambaye anakuwa sio hayuko sawa, maana ndio maana naongea staili kwamba kuna kitu anahofia. Akaniambia Sada, wewe ni mdogo wangu, siwe si mdogo wangu. Nikamwambia ndio. Akaniambia nitakachokuambia unaweza ukavumilia. Nikamwambia nitavumilia, niambie kuna nini. Akakata simu kwamba kuna mtu amemnyang'anya dada yangu simu kwa kitu anachoweza kuniambia. Kidogo nikawa nimehofia hicho kitu, ikabidi nimpigie mama simu ambaye ni mama yake na Emmanuel. Nikampigia nikamwambia mama, Ima hajafika huko nyumbani au aliondoka na mdogo wake ambaye anaitwa Noeli, maana nilisikia wameongea na mke mwenzangu na shemeji yangu ambao atatoka siku ya Pasaka. Kwa hiyo nikajua hata labda alikuwa na mdogo wake. Kumuuliza mama, mama anasema yeye hajamuona Emmanuel. Kidogo marafiki zake wanakuja wanakimbia, wamewahi kule nyumbani kwangu. Na unavyoangalia wamekuja na wasiwasi, wote wamekaa pale barazani kwangu, wote wanalia. Na wauliza ni nini, anasema shemeji, tulikuwa na Imaa klabu, lakini sisi tulipokuwa tunatoka alikuja maaskari wakaima amekalia kwenye pikipiki wakamshuti Imaa. Mashemeji zangu ndo wanaoniambia. Kawauliza labda sababu ni nini, au Imaa labda kuna kitu alikuwa amekoseana nao. Wananihakikishia kabisa na kuniambia kwamba hamna Imaa kitu alichokuwa amekifanya, zaidi alikuwa amekaa kwenye pikipiki akaona askari wamemshuti wenyewe wakakimbilia kambi ya fisi. Basi nikamuuliza hivi shemeji, maana pia kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Yaya alikuwa hapo eneo la tukio, akasema sijamuona shemeji akifanya chochote zaidi nikimwona shemeji ameanguka. Ana alipokuwa amekaa staili hii, hata nilipoenda kumwangalia mochwari ni kwamba mtu alikuwa amekaa staili hii. Labda mimi nikajiuliza kwamba Kama ni mtu labda alikuwa anabishana na maskari au ni mtu alikuwa anashindana nao, asingekuwa amekaa kwa staili hii. Mimi naapia kwamba staili tunayomuonyesha marehemu mume wangu ni wamemuonea, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu. Maana hata marafiki zake wote watoto waliokuwa wamekaa hapo wanasema kwamba hakufanya chochote, wamempiga tu maskari amekaa, hakufanya chochote, wamemuonea. Basi aliponiambia hivyo, dadangu amewahi eneo la tukio, kufika anakuta damu inachuruzika mpaka mtaroni. Nauliza watu wa hapo eneo la tukio hapo, wafanyakazi wa hapo Dotidoti wanasema amepandishwa na gari leupe aina ya Cruiser, plate number wanasema hawajashika. Wanasema aliokuwa amembeba na kumpigiza kwenye gari, maana hawakumbeba kama kitu amemuonea, wamembeba kwa kwamba kuna kitu amekifanya kwa kukusudia, wamemtupia kwenye gari, hawajamwangalia labda huyu mtu tumemuumiza, tumkague kama ni mzima. Unajua kwenye matatizo kama hayo, labda mtu anaweza kuwa hajafia pale, kuna msaada labda wa haraka. Na wakawa wakali, wakawa wanazuia watu wasifanyeje, wasimsaidie. Maana hata mashemeji zangu watu wanasema tulikimbilia pale kumwangalia Imani, lakini wanasema wakarudishwa na risasi juu. Kwa hiyo na wenyewe wakawa wamekimbilia maeneo ya kambi ya fisi wote, hawakwenda kuweza kumsaidia, wakarudi kinyume nyume, wakamtupia kwenye gari na kwenda kumtupa hapo mochwari. Baada ya kupata hizo taarifa kidogo, mama mkwe wangu nikamwona amefika nyumbani, ilikuwa ni mida ya saa 12, amekuja na mke mwenzangu. Kwa vile mke mwenzangu jinsi nilivyokuwa nimemuona, nikajua kuna taarifa aliyokuwa ameipata, maana mimi mwenyewe sikuwahi kuamini. Nilivyomuona mke mwenzangu ile staili aliyokuja, ndo nikajua labda ni kweli. Tukawahi kuja huku nyumbani. Kuja nyumbani, watu waliokuwa wameenda huko mochwari, alikuwa ameenda baba na shemeji yangu mmoja, maana ndo alikuwa anamfuata. Ananiambia shemeji, mimi nilisimama tu pale mochwari mlangoni, anaitwa Deusi. Ananiambia niliogopa, nilifuata kinyume nyume, maana alikuwa ni maskari. Nikaogopa, nikasimama pale, nikaona amemtupa barazani. Kwa hiyo anavyodai.
Mlienda polisi mkaambiwaje?
Nilienda polisi mimi na baba mkwe wangu. Kwa ni Jumanne nilienda mimi na baba mkwe wangu polisi pale. Tukamkuta huyo afande anaitwa Afande Bwakisa kule gorofani juu hapo Central. Akawa anaongea na baba mkwe wangu, na mimi kitu ambacho nilichomsikia anamwambia kitu baba cha mwisho ni kwamba amemuuliza ni akamuuliza baba, lakini mimi ile style ndio wanaongea, kusema ukweli wa Mungu, wanaongea kwa ukali mpaka kuna mtu unashindwa kuwauliza, inabidi tu mtu uvumilie hivyo hivyo. Akamwambia baba mkwe wangu kwamba unataka nini? Unataka ruksa ukazike mtu wako au unataka kesi? Kwa hiyo alikuwa anamuuliza baba kwa ukali, baba akashindwa kuongea, baba ikabidi amwambie mimi nipeni tu ruhusa nikamzike mtoto wangu. Hata mimi nikaridhika tu hivyo, nikamwambia baba usiulize kitu tena, kama wanakuwa wakali bora tu atupe ruhusa, sisi tufanyeje? Tukamsikia mtu wetu, maana anauliza kwa ukali, mtu unashindwa kujua, mtu unashindwa kuelewa kwamba wanapozungumza hivyo wana maana gani. Na kusema ile haya hata kitu cha huruma, kusema ukweli wa Mungu hamna. Mara unaweza ukawafuata wako busy na mambo yao wanakufukuza. Kwa tukawa tu pale tumekuja tu kwa sababu ya kufanyaje, ya kuchukua. Na tulivyochukua, na hata hii fomu hapo inaonyesha kwamba askari waliokuwa nao kuna vipengele ambavyo hawajajijazia. Mimi nikajua tu ni uongo, amedanganya. Maana hata kuna kipengele hapo ukisoma inaonyesha mali alizokutana nazo marehemu. Kama ni hiyo pikipiki walioondoka nao kwamba alimkuta nao marehemu, hata kama ilikuwa sio marehemu, si pikipiki yake. Mbona hapa hawajaijaza? Maana wenyewe si ndio waliomkuta nao, na inasemekana hiyo pikipiki imepakiwa kwenye gari na hiyo pikipiki ni ya shemeji yangu, haijajazwa hapa. Alikuwa na simu, alikuwa na hela, havijajazwa hapa. Na kuna vipengele vingi sana ukifuatilia hapa havijajazwa. Mimi nilichokuwa naomba
Hapo taarifa ya mauaji inaonyesha nini? Ukisoma taarifa ya mauaji hapa amefanya, amepigwa au amepigwa.
taarifa ya mauaji,
Taarifa anzia hapo.
taarifa ya mauaji inaonyesha kwamba wamepigwa tu shotgun ambazo zilizopigwa nayo ni sehemu ya Hapa mgongoni imembaraza na hapa kwenye mbavu ndio iliyomuua na ikamfanya akatoka na damu nyingi sana.
Na wewe ulimuona akiwa mochwari?
Nilienda nikamuona kuhakikisha kwamba ni mume wangu, maana nilikuwa siamini, alafu watu wananizuia kwenda, nikalazimisha kwenda kuona mume wangu. Nimeenda nimkuta ni yeye, na kabla hata hujafunguliwa friji unakutana na damu yake kuanzia mlangoni. Nilikuwa namuomba Rais Samia Suluhu Hassan anisaidie kufanya uchunguzi, kama ni kweli ni mume wangu, labda kuna kitu alikuwa anamuhisi au kuna kitu alikuwa anafanya, wanifahamishe ili nijue mtu ameuawa kwa sababu gani. Taarifa iliyokuwa imesemekana, wametangaza kwamba sikukuu ya Pasaka ilikuwa iko shwari. Ilikuwa shwari kivipi wakati mimi nyumbani mume wangu hayupo na kauawa? Na wenyewe wanatangaza kwamba ilikuwa shwari. Haikuwa shwari kwangu kwa sababu mimi mume wangu alikuwa yuko mochwari. Kwa nini watangaza hivi? Basi kama kuna kitu alifanya ni basi ni jambazi, labda tuseme jambazi fulani lilikutwa sehemu fulani likauawa. Wangeniambia nikajua mume wangu ni jambazi. Hawajajaza chochote mumeua kwa sababu gani? Ni kwamba wamemuonea mume wangu. Angekuwa ni jambazi wangeniambia ni jambazi tumelikuta sehemu fulani au tumemkuta anafanya 1 2 3 4, mimi ningeelewa. Lakini hawanijejezea chochote hapo kwamba wamemkuta akifanya nini mpaka wakaamua kumuua. Wamemuua kwa kumuonea. Ndio maana hata hawakufanya vyombo vya habari, hawakuita vyombo vya habari vije pale eneo la tukio. Pale polisi hawakutuambia alomuua, lakini kwenye hii karatasi waliotupa polisi wameandika F32T9 ambao kwa jina lake maarufu wanamuita Rajabu, ndio kitu alichojaza. Tulipokuwa tuko pale mochwari, baada ya daktari kuja ili watupe hichi kibali, lazima daktari alitakiwa aitwe ili kusaini. Daktari alipokuja akakataa kusaini kwamba ameuliwa na risasi ya kawaida. Askari akamtuma yule mpelelezi aliyokuwa ameshikilia faili kwamba tuitie huyo askari alomuua aeleze amemuua na silaha gani, maana daktari alikataa kusaini, akasema kwamba risasi iliyotumika kumuua sio risasi ya kutuliza ghasia kwenye vurugu. Anasema kwamba aliuliwa na silaha ya kivita. Ndo daktari akajaza hapa, maana ilikuwa sio risasi ya kawaida. Risasi iliyomuua ilikuwa ni risasi ya kivita, na kama alikuwa ni mtuhumiwa asingestahili hata kuuliwa na risasi hata na risasi basi. Ndio maana ikaekwa mahakama na kuna sheria. Ingekuwa hamna sheria hapa tungeuana sisi kwa sisi. Kama alikuwa ni jambazi, hata kama alikuwa anakimbia, kuna sehemu za kumpiga mhalifu. Wangempiga hata miguu amvunje amweke pale Mount Meru, ningesema ni kwamba nina kilema yupo. Lakini wamefanya hivyo kukusudia kumpiga sehemu ambazo mtu ni kwamba unajua kabisa wamekusudia. Bora hata wangempiga miguu amvunje, tuseme ni sawa basi, alikuwa anakimbia labda walikuwa anabishana nao. Wamempiga sehemu ambazo hazifai, na hata daktari pia alituambia kwa serikali kwamba naomba watusaidie. Rais Samia naomba mimi anisaidie kuongoza hiyo serikali yake na kuwashauri wawe na haki, maana wenyewe ndio waliosoma, ndio maana wakaweka mahakama na sheria. Wajue kwamba mtuhumiwa akifanya kosa fulani hauliwi, bali anakamatwa na kupeleka katika mahakama. Ndio maana zikawepo magereza ili mtu akajirekebishe magereza kwa tabia yake au kuna shida anayo, sio kumuua mtu. Wameua kama wanaua ndege, mtu hafai kufanyiwa hivyo, ndio maana kukuwa na mahakama. Basi kama hivyo mahakama zisiwepo, ili watu tukikoseana tuuane sisi kwa sisi. Mahakama sasa zitakuwa zina kazi gani kama mtu akifanya kosa anauliwa
Na huyo hakuwa mhalifu.
na huyu akuwa mhalifu? Mahakama zina kazi gani? Mtu anauliwa bila kosa na sio mhalifu, wanamuua na hawatoi taarifa yoyote. Ni kwamba ni uonevu amefanya, ni uonevu amenifanyia uonevu. Mimi binti mdogo wa miaka 20 nabaki kuwa mjane, nikaa kweli ni sawa. Binti wa miaka 20 nakuwa mjane na mume wangu nilikuwa namtegemea kwa kila kitu. Watu wamenionea jamani.
Kata ya Doita, ni diwani wa kata Ngarenaro katika jiji letu la Arusha. Siku ya mkesha wa Pasaka ilitokea tatizo kidogo hapo kwenye kata yetu ya Ngarenaro. Kuna vijana ambao wanasadiki kwamba ni Tatu Mzuka walishindana na polisi hapa na hatimaye nadhani alipigwa Inasadiki kwamba polisi wamempiga risasi, lakini kwenye tukio hilo mimi sikuwepo. Asubuhi yake taarifa nilipata kwamba kijana huyo alikuwa anamfuatilia kwa muda mrefu, na ni kweli kwamba kwenye kata Ngarenaro kumekuwa na tatu mzuka kwa muda mrefu ambao wamemuiza watu, anakata watu, ananyang'anya watu simu. Lakini nadhani makachero kutumia nafasi yao na kazi yao walimfuatilia kwa muda mrefu na hatimaye walimkuta eneo hili la mtaa wa TCA karibu na shule ya Moromboso. Kuna klabu ambayo iko hapa na ilitokea tukio hilo. Kwa hiyo undani kwamba ilikuwaje siwezi kuelewa, lakini ninachofahamu kwamba taarifa nilipokea siku ya pili kwamba kuna kijana ambaye alikuwa ni tatu mzuka kwa muda mrefu amekuwa akisumbua, ameuawa na jeshi la polisi hapa Ngarenaro. Sasa mazingira haya, hiyo kazi siwezi kujua labda ilikuwaje mpaka wakafikia hatua hiyo, kwamba labda ilikuwa na labda kulikuwa kuna swala la wao na yeye, labda polisi wameona kwamba kuna hali hatari kuchukua hatua hiyo. Lakini binafsi mimi kama kiongozi wa kata, kama diwani, taarifa niliyopokea kutoka wananchi wangu ni kwamba jambo limetokea kwenye eneo la Ngarenaro, kwa maana ya kijana ambaye ni tatu mzuka anatumia pikipiki katika uwizi, nyang'anya simu za watu barabarani. Imetokea jambo hilo. Kwa hiyo taarifa kamili nadhani jeshi la polisi linaweza kutoa taarifa kamili nini kilitokea mpaka kufikia maamuzi hayo.